Yo guys, welcome to our space.
Mm.
Bedhea tusemangi channel. Hii si channel, hii ni space.
Mm.
Welcome to our space, the Anonymous. Leo ni trio. Leo ni mkurugenzi sijui nini nini. Bedhe trio husema nini?
Plus one.
Nini hiyo?
Trio husema nini hapo kwa hiyo intro yake? Anakuanga mkurugenzi ama anakuanga nini?
Mkurugenzi wa jiji.
Haya. Mkurugenzi trio and partners wenye hawajatu sponsor.
Eh, eh.
Ni si tumejisponsor by the way on this episode. Thank you for starting this episode with us.
Yeah, mi niko na bad joke. This is a threesome with an awesome vibe.
Azi.
That nigga gay.
Umse mjichunge na hewa.
Apigwa punyoto.
Kwanza nimevaa belt mbili. Yes. No. Lakini bedhe kwa hiyo story ya threesome, muona hii stuff ya venye ukedi manzee wasa wanapata, as in wasa wanapata hata high rate manzee.
98 98 kwanza madem 98%.
Na age range ni 10 to 19.
Eh, watu wananyandua.
Hata chana wazee 10 to 19 years.
Eh.
So ukifikiri umpata vajo.
Ameenda kwa UDA.
Ati amepata anatafuta ndogo ndogo.
Eh.
Ah, bro.
In the previous Monday episode, unajua title ni gani? Kucondomize
By
ni kama kulala ndani ya neti iliyotibiwa. Unafaa uwatch hiyo. Unafaa uwatch hiyo episode.
bana, by the juu
Ah.
Mm.
mse akilala ndani ya neti mbu haiwezi
Haiwezi.
Neti iliyotibiwa.
bana.
Yeah.
Eh, but kuna ST zingine bro. Ushaona zile notorious, zile ziko na notorious, hata ukiweka neti bado zina.
Eh. Napita.
Zinapita tu kwa na katuni kama mse mwenye amevaa mask lakini amevaa ile mask fulani.
Eh.
Taki inapita tu. So, wewe unaonaje?
Anyway, as mm,
Si 98. Unajua 98 ni a very big number.
mm,
Na ni weekly, bro.
98 kwa wiki manze. Inamaanisha okay, wase upiga mechi. Kuna wase wanapiga mechi hata 7 days. Na wase different.
mm.
Au tunawaelewa.
Mi kwanza nataka tu hii topic ya leo ikue people are defiling young punanis.
Sawa, tuende nayo. So, yo ati defiling young punanis by the way.
Si ndio? 98% ya wase
How young is a young punani?
si obvious under 18.
Okay.
Na the nini hiyo nini fulani inasema ni 98% of girls mostly from the age of ni 12 to 19,
10 to 19.
10 to 19.
10 to 19. Yeah, so they are defiling that.
Unajua mse ako 10 years ako class 5 ama 4.
Mm, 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 mm,
Si ndio?
Ukisema 10, ukisema class anaka mdogo sana.
Class 5 ama 4.
mm,
Okay. Si lazima mse mwenye anamdishi pia ako ni mbigi.
mm,
Unapata tu pia mse mwenye anamdishi tu ako class 5 ama 4 kaa yeye.
mm, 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 mm,
Ni vile tu sasa hiyo vibe unanipata. As in siku hizi watoi wanadishiana, as in unaona vile si kitambo tulikuwa tunasema cha baba cha mama, lakini hujui hata ni nini hufanywa, unaenda tu una dozi unaekelea mkono.
mm,
Mtoto wetu amezaliwa, unaona?
mm,
Sasa lakini watu wa siku hizi wanajua hii kitu iko hivi, na hii ni black hole, hii ni white hole, hii ni sijui nini, na wanajua hizi vitu venye zinaenda.
mm, mm, mm.
So as in kidogo society itakuwa genje kumanage juu.
But I think tu gava atakam tu na nini a way ya ku naitwaje ku neutralize the situation.
Unaona? Uko sure gava ikikwambia
Zi.
Eh, eh.
artist usinyanduane, utanyanduana.
But ndio ndanyandwana lakini si watoi.
Ah, unajua sasa
Ndio.
Watoi zi bana, watoi.
inafaa unajua sasa hiyo sasa responsibility ita trickle down kwa wazazi, unacheki.
Mm.
So gava kitu itafanya kubwa sana ni contraceptives na hizo the condoms.
Mm.
Unaona?
Cause mi
Unapatiana bure nini?
na feel msee anakula mtoi mwenye ako 18 and below nikaa anakula sister yangu, so na feel disgusted.
Ni exactly.
Na feel tu yo ni haiwezi.
Haiwezi, si ndio?
Plus pia mi pia na feel msee mwenye anadishi mtoi mdogo ni msee mwenye ana lugha, kusema tu kweli.
Aende.
Okay, hii kitu tubonge tu artist kusema tu kweli. Bana.
Lazima tuishikwe. Simu ya pesa lazima tuishikwe.
Bana, so bana.
Labda nimeambiwa niende nioshe vyombo, mnaniambia simu ya pesa.
Sisi inakubalika pia.
Inakubalika.
Ati dakika tu moja nakaa.
Tumengoja guests, tumengoja. So
Inachukua 5 hours later.
as in tukiweka kwa ile perspective yenye nilikuwa naongelea, okay, tunajua msee mwenye, tuseme tunamjua, tuseme tumemsikizia, tumesikizia msee mwenye
Hiyo utatafutwa.
tumesikizia msee mwenye madem pia wana complain ati huyu msee tu anakatianga tu madem wadogo. As in ni lugha huyu msee hana. Juu hatuwezi sema ati we taste yako ni wasee wenye wako 17 years, wako form 4 bana. Na wewe ni msee mbigi na umekuwa ukichase. Na tukienda ma event tuna chase pamoja na tuna chase vitu kubwa.
Kutu kutu kutu.
Ni rejection wase wanaogopa.
I think I think anaona hii si as in uko na mtoi anaona si asshole, haezi asshole sana. Si unajua watu bado wako anxious, wako young and naive, so akiwa manipulate in some way anajipa kirahisi.
Anajipa virahisi.
Si unacheki, but juu because hawa wasee bado waji understand in real sense. Ndio kuna wenye wanaji understand, but ukiangalia hii perspective mtu anaona hii ni maembe mbichi lakini naweza ikula tu bado.
Na chumvi tu pole pole. Okay, bado tukieka tu story kwa hiyo basis. As in tuseme aje, relationship zenye umekuwa nazo ukigrow, as in between dem mwenye amemaliza high school na dem mwenye amekuwa kampo for a while na dem mwenye pia amekuwa nje hajakuwa kampo, amekuwa tu akifanya tu grind yake, huu unaweza prefer level gani of dating yenye unasema at least imekunice?
Hey guy, mi sahii vile nimekuwa outside, tuseme hata sidhani kama naweza taka demu sijui ako campus, sijui mwenye ako nini. Bana, mi I like big women.
Hiyo ni liability.
Wewe unataka tu mama ngine.
See, the reason why I'm saying napenda mademu tuseme a bit big because they know what they want. Hao wengine bado tutasumbuana hapa.
Nasumbua.
Tunasumbuana kuja uoshe vyombo. Buda umekuja, wewe unajua umekuja kufanya nini?
Bana, ati msee ako tu hapo, ati hi, ati mi hata hii volume bana iongezeki ya TV, mnashangaa rada.
Hujakuja kumop. Si nikwambia we are really suffering with vibe, inaitwa viable kill. Yeah, so
So umesema wewe
hawa si wabigi, they know what they want. So easy peasy. Ukimuita kijana anajua hajakuja kuosha vyombo ama kupanguza meza.
anajua ni ku Queen Bee machine.
Kuja shughuli.
But hata hatukuwa tumejiintro, unajua. It's your nigga Edu KE.
Lakini unakumbuka.
I'm your nigga Edu KE.
I'm your second nigga. Mike. I'm your second nigga. Mike Mavazi, stroke, African guy.
Our guest for today, manze.
For today.
Bana ni sponsor amesota. Cheza na Google.
Endelea kujiita sponsor sana.
Cheki sasa tuongelee story yetu bana. Cheki mniga ameenda. Ameenda tu, si unajua, sijui huyu mniga alikuwa amekasirika na mama ama ni nini. Akaenda club bana, akapiga, akaitisha maglass. By the way, unaweza buyia mniga. Ushaona nilikuwa nasikia history fulani ati kuna maniga fulani husimp kama best yao hana do. Hao ndio wanakuwa wale wa kutumwa.
Oh, ni ule msee wa hauna pesa, so msee ako like, ah we bana, hebu enda uniletee serviette pale kwa counter, oh ni nini?
So mniga bana.
Jua una say.
Bana, jo una do na una say sasa.
So mniga imefika end month maana amepata do yake. Sasa ameamua leo hao maniga yangu ameniachanga shit. So ameamua kwenda solo.
Ameenda kwenda solo.
Sasa si unajua anachafua tu meza, pata madem. Nika ile story tulikuwa na bado nauliza Between the face and haga,
Na nyash.
utachagua gani?
Cover the face, fire the base.
Wa.
Usio.
Mimi lakini mi naangalia zote. Kusema tu kweli. Mi hamwezi nifunga na hiyo swali zi.
Unajua
Mi kusema tu kweli
Bwana,
you don't
naangalia.
cheki, ukikuwa na Subaru.
suffer from nyashilitis.
Ukikuwa na Subaru bro, utaweza mweka hapo mbele na haga. Ama ni sura utaweka hapo mbele?
Rasta mwambia soma kidogo watu wakuone.
Ah, mi naangalia zote.
Watu waangalie.
Atoke nje kidogo, eh? I can explain, I can explain.
Ati ngoja, don't judge, don't judge, relax.
Nika ile meme fulani nilikuwa na watch ile unasema ati mademu wanachukuanga 30 minutes wakifanya makeup, alafu wanaenda up mandiga tu wanaangalia haga.
Bana, yani unapita tu hapa hata msee.
Hata
Hey.
Lakini percentage big huangaliaga figure na hiyo haga msee venye ina blend.
Lakini mi kusema tu kweli, mi naangalia face. Lakini haga lazima ikue. With a taste, with a pinch. Unasikianga wase wana season, si ndio? Wase wakipika wana season. Bila hiyo seasoning of salt, chakula pia haiwezi. Unanipata? So, okay. Naangalia face kwa sababu ya mjunior. Kwa sababu huwezi jua bro. Hata kama wase wana condomize.
You're making a lot of noise. You're making a lot of noise.
Hata kama wase wana condomize. Kuna msee bana anaweza kufanyia venye Drake alifanyiwa bana, akutobole hiyo nini.
Ah.
Yeah.
Afu upate mjuni amekaa. So anytime you're with somebody hapo kwa bed, angalia hii sura useme, hii sura venye inakaa kweli mjuni yangu Odhiambo akitoka ba.
Yeah.
Odhiambo anaweza kuwa fiti na hii sura kweli, una get? So
Unasikia ati watu hiyo wanafanana na masawa. Ngori.
bana.
Itilafu umeharibu. Umechoma.
So tuendelee na story bana. Ah, hata nilikuwa niulize hii story, tulishaiulizanga kwa podcast. But so mniga si amefika kijani bana. Moment ni nini? Si unajua saizi ako high. Ushaikuwa high mpaka ukaacha kuwa high.
Bana hadi hujui sasa uko aje, uko tu hapo.
The reason why nilikuwa nasema the bad joke is because of threesome is an awesome game.
Leo msee alioga bana.
Ndio shughuli.
Amefika kijani nini nini. Unajua akienda kushika huko chini bana, asikia ameshika mkono.
Yaani
Mkono.
Ameshika mkwala bro.
ameshika mguu ya tatu mzee.
Unashangaa.
Yaani msee amechipo.
Mliti.
Msee amechipo mademu wawili anajua leo anaenda kusikia smart. Kumbe ni yeye wamemchipo bana. Ameenda tu huko ameshika pia nyoka ya shaba anashangaa, kwani imetransfer?
Ni mbogi ya mtu mbili.
Kwani imetoka kwa choja imeenda kwa choja ingine ni?
Ezee.
By the way, ukikuwa kwa hiyo situation za funny.
Sasa piga nduru guy. Kama ule mzee
Hiyo nayo lazima. Hiyo ndio lazima.
wa super mwenye anashikianga Why? Naweza piga nduru walai.
Hey.
What are this?
Hata hapo ndo sasa ile panic attack inaweza kama. Juu ukipiga hesabu umetoka na mashori wawili bana. Inamaanisha sura ni ya
Kumbe shauri ni moja.
sura ni ya Huda lakini haga ni ya na
Amefinya na kaka mtu fulani, si fulani, anaitwa nani? Shaniqwa.
bana.
Lakini unajua kuna msee anaweza chipo shaniqwa na asijue.
Bana. Sika huyu msee sasa, huyu msee wa story yetu,
Oh, ndo huyo.
Alichipo wawili bana, anajua amekula jackpot man. Kumbe wapi amesikia tu.
Niko sure udem na uboy nikawa walikuwa wanajuana, ni walikuwa mabeshte. Ndio akaambia na yeye ndio ule mkuu.
Bana tuende nayo, tuende.
Leo unakula kwela, come tuende.
Niko sure nigga alikuwa ametoka club ame nice.
Naweza kuwa limeza hadi tembe.
Hadi unaweza kuwa umepata As in akiwa kwa hiyo space anatoka tu club ameshikilia mali mbili anasema
Eh. Eh, leo nimewahi.
Elewa iko fit.
wala sijaisikia smart hivi. Kumbe pesa hukuwa poa hivi. Kumbe ajui keja yake huko.
Kumbe pia kuna mtu mwingine atasikia smart.
Bana, kumbe kuna mzee mwenye ameona simu tu leo imekubali hata bila struggle yani.
Msaka
Eh?
kadishiwa simu tu bro.
Mm. Eh, mi naweza ua mniga bana.
Lakini msee unajua hatukupata full details juu hakubonga.
Eh. Mm.
Juu pia sura yake kuonyeshwa.
Eh, hiyo ni kwenye.
Eh? So unaona aki
Mi niliona wase waliwekwa kwa staircase na wamekaa hivi.
eh.
Alafu msee ameamka. Akaona picha yake yake inaonekana tu. Eh, haikukuwa yote, ilikuwa eh.
Kiasi. Juu ukipiga hesabu umsee labda hadi sim tu sio alicheza nayo ndo akashtuka, buda unadu?
Mm. Mm.
Black hole.
Buda si hapo, si hapo. Na by the time amerealize si hapo.
Ati buda umeingia na exit.
Hata umeingia na exit.
Buda, nilikuwa nadhani ni ulimi inatumika kumbe ni mkono.
Ay, ay, ay.
Mzee amesikia, ameumia.
Eh, buda. Mi naona tutachoma tukiwa hapo.
Do not enter.
Do not enter. In short tunasema Naivas saves your money.
Onyo kali.
So ukienda kwa Naivas ama Carrefour, make sure umetumia entrance.
Onyo kali.
Wacha kutumia
Usiingie na exit.
usiingie na exit bana.
Manzee wabambe malita wabamba bana. Na ikiwapatia zile manyegieze.
Like,
Mtumie pia watu wenyu bana, iwapatie pia hao. Peace manze.
bana.
Peace man, peace, peace, peace.
Like, share, subscribe. See you in the next episode. Peace.
Kwa heri, kwa heri.